Kwa hiyo nikafuata ile njia baada ya kuchukua zile simbi maana yake okay, ni mashetani 7
Mm.
ambao wako chini ya mizimu, wanatawala siku 7.
Mhm. Mm.
Ndani ya siku yote nikiamua kufanya kitu chochote, hao wapo kunitumikia, watafanya.
Okay, watafanya. Mhm.
Nilizibeba zile simbi nikazifungia kwenye kingozi pale,
Eh.
nimeondoka nazo.
Mm.
Baadaye ndio naona natokea pale pale ambako tulifanya tambiko kwenye nyumba ya yule mganga Juma Swale.
Mm.
Pale pale
Tambiko la kondoo lile.
pale pale ndiko tulikotokea.
Okay.
Nimetokea pale nikakuta yeye ananisubiri, yuko pale ananisubiri.
Mm. Siku hiyo hiyo.
Ni siku hiyo hiyo sasa tayari kumeshaanza kuwa alfajiri. Kumbuka alinipeleka usiku, ila mazingira ya kule nimekwambia yalivyokuwa.
Okay. Eh.
Sasa nimetoka kwenye ulimwengu wenyewe halisi, huku kumeanza kuwa alfajiri.
Mm. Mhm.
Akasema umefika muda mzuri, huu ndio wakati wanaume huwa wanafika.
Mhm.
Akanichapia dawa haraka.
Mm.
Sasa sijui baadaye ndo aliniambia, kwa wakati sikuwa najua, lakini baadaye ndo aliniambia maana ya kuchapiwa ile dawa ni nini.
Yeah.
Alisema ningeweza kumdhuru mtu yeyote ambaye angekutana na mimi kwa wakati huo, kwa sababu tayari nilikuwa na moto wa kichawi.
Okay. Mm.
Yaani kama ni ule uchawi umeshaingia sasa wenyewe na nimebadilika, sio mtu tena wa kawaida.
Okay.
Na kweli nilikuwa na feel tofauti.
Mm.
Yaani zile hisia yani za kibinadamu zilikuwa zimeanza kufa.
Yeah.
Kwa hata ile kuwaza nimetokeza, hata ile kuwaza sasa kule niliathiri mtu fulani na mtu fulani, hebu niwe na haraka ya kwenda kwenye familia kuangalia.
Mm. Yeah.
Haikuwepo.
Okay.
Haikuwepo kwenda kuangalia kwenye familia.
Mhm.
Kwa sababu nimebadilika. Kwa tulivyomaliza zile akanitengeneza pale, kamaliza shughuli, na ndio baadaye sana naenda kuangalia hawa ndugu zangu wapo.
Mhm.
Na wala hawakujua kama mimi naenda kuwatazama kwa jambo hili.
Okay.
Kanaona mtoto amekuja hapa anakuja kufuata nini?
Eh.
Lakini mimi nimeenda kuangalia usalama wao, najua nilichowatendea.
Mhm.
Ndio maana nasema kaka, kama kuna vitu nachukia duniani, jambo la kwanza nachukia uchawi, nachukia wachawi.
Mm.
In general, waganga, wachawi.
Okay.
Kwa hiyo hivyo ndio namna ambavyo nilioshwa poli kubwa.
Mm.
Na nimwambie tu ndugu mtazamaji, haya ni mambo machache katika yale ambayo yanatokea poli kubwa.
Yeah.
Nimeelezea vitu muhimu kwa sababu tuna safari ndefu ya simulizi hii. Bado kuna mambo mengi mbele yako ambayo yatakufikia na nitakujuza, nitakueleza vitu vingi ambavyo nimevifanya kabla sijamjua Mungu kama nilivyo leo. Lakini nikuombe usinihukumu, narudia tena, usinihukumu rafiki yangu, kwa sababu hii ni historia yaliyopita. It is a past.
Okay.
Ni wakati uliopita.
Mm.
Sasa hivi ninaendelea, ni mtu mwingine, ninamtumikia Mungu.
Mm.
Labda nakumbuka wakati fulani niliwahi kutafutwa na mtu akaniambia, mimi kuna mtu ananisumbua mahali, naomba unisaidie kumfanya kitu. Jamani, mimi silogi tena.
Yeah.
Mimi natumikia Mungu, mimi nitafute nikuombee. Nimefungwa sizai, nasikia kuna vitu vinatembea mwilini, ninalala naota wananilisha chakula, naota ndoto za kukimbizwa, naota yani okay, umefungwa mambo ya uchumi na nini, nitafute kwenye engo hizo nitakusaidia, lakini sio kwa namna nyingine yoyote.
Okay.
Lakini nimeeleza vitabu kama nilivyosema, kuna kitabu cha ndoto kitakamilika wakati sio mrefu, kitabu cha hatari ya ndoto, maana yake mtu mule atajitambua.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna kitabu cha ukweli kuhusu nyota ambacho chenyewe kiko tayari, na kuna kitabu cha Zijue Silaha 5 ambazo wachawi hutumia kumfunga mtu.
Yeah.
Lakini kuna kitabu cha dalili 15 ambazo dalili za mtu aliyefungwa, dalili 15 za mtu aliyefungwa na mapepo, yani mashetani, na namna ya kuomba kutoka kwenye vifungo hivyo.
Okay.
Kwa wale ambao watakuwa labda wanahitaji kupata soft copy, pia watapata wakifuata mawasiliano yangu kama nilivyotaja, basi watapata.
Mm. Mhm. Nitaje tena?
Mawasiliano yako taja tena.
Mawasiliano yangu kwa wale wanaonihitaji wanaweza kunipata kwanza kwa namba ya WhatsApp. WhatsApp namba ni 0763 0763 71 83 78, 0763 71 83 78. Lakini kama wananihitaji kwa ajili ya maombi, maombezi na uko ndani ya Tanzania, unahitaji mahitaji yote kwa simu za kawaida, unaweza kupiga kwa 0653 025305, 0653 025305.
Baada ya kutoka pori kubwa umefika kwa nani pale?
Kwa mtaalamu Juma Saleh.
Master yule. Nini kiliendelea?
Kama nilivyoeleza, nilitokea pale na kanichapia dawa kwa sababu ya ule moto niliokuwa nao, kwanza ungeweza kuathiri watu.
Okay.
Nilieleza hicho kitu kama mtazamaji una kumbukumbu hiyo.
Yeah.
Lakini kama nilivyosema, baadaye nilikwenda kufuatilia, baada ya muda nilikwenda kufuatilia ndugu zangu wale ambao niliona nimewafanyia jambo kule, na sasa ilichukua muda kama nilivyosema, kwa sababu tayari moyo ulikuwa umeshabadilika, na ndio maana sasa ya kuoshwa poli kubwa, kwa sababu unaandaliwa.
Okay.
Lakini kama unavyojua, askari yoyote yule anayetoka depo kwa mara ya kwanza anapoingia kazini huwa anakuwa mtata kuliko.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu labda anakuwa na hasira ya mafunzo na nini. By the way, kama nilivyoeleza, mimi sikuwahi kuwa naweka bango kwa sababu nilikuwa ninajua kazi yangu nitakayomfanyia mtu inatosha kuwa bango, na kwa wakati huo kabla sijaokoka. Kwa hiyo baada ya ile poli kubwa niliandaliwa sasa kwa ajili ya kuwa mtaalam, kwa hiyo nikawa na ofisi rasmi tayari kwa ajili ya kuanza kazi. Lakini pia ni kipindi pekee ambacho nilikuwa napenda kufanya majaribio mengi.
Yeah.
Yaani kufanya majaribio mengi kwa sababu kila kitu nilichokuwa natamani kukijua nilikuwa lazima nikifanye. Lakini wakati huo pia ndio muda pekee ambao nilikuwa ninakuwa sina jambo dogo.
Yeah.
Yaani jambo lolote lile likitokea, mfano tu mtu amenikwaza kidogo.
Yeah.
Mfano mtu amenikwaza kidogo. Majibu alikuwa anayaona. Majibu alikuwa anayaona kwa sababu reaction yangu ilikuwa ni kumtenda ubaya.
Ah, hasira mwanzo mwanzo ile.
Yeah, hasira. Na nitaelezea vitu kadhaa watu, nitaelezea visa vichache, hata viwili tu vitatosha.
Sawa. Yote sio viwili.
Kwa sababu tuna mengi tunaendelea nayo hapo mbele.
Ah, si yote tutamaliza?
Tutamaliza yote. Tutamaliza kweli leo.
Leo hatuwezi kumaliza ila tutaendelea.
Tutaendelea zaidi. Okay. Sasa nitaelezea hivyo visa kwa sehemu ambavyo nilivifanya wakati nimetoka kuoshwa poli kubwa na nikiwa nimeshakabidhiwa uganga, kwa sababu kuna yale mambo ambayo nilikuwa nataka kuona nina nguvu kiasi gani.
Okay.
Yani ile ni furaha. Ni kwa mfano tu watu wale waliojifunza mambo ya karate, una mambo ya mawashi gel, yoko gel, na baadaye sasa unatoka unaenda kujaribu kwamba hivi kweli niko vizuri, nimeiva, unajipima.
Yeah. Unajipima.
Lakini sasa ile ilikuwa ni mbaya kwa sababu kwa upande wa mambo haya ya kisihiri, mambo ya kichawi, ile inakuwa ni mbaya. Na ubaya wake unakujaje? Ubaya wake unakuja pale ambapo hili jambo nalifanya kwa kisasi, kwa maana linaleta madhara kwa mtu.
Okay.
Kwa hiyo nakumbuka moja ya tukio ambalo nilifanya, na kama nilivyosema toka awali sitataja majina mara hii kwa sababu huko nyuma nimekuwa nataja majina na yalikuwa yananiletea kidogo mushkil.
Sawa. Okay.
Kuna moja ya tukio nililofanya, kuna mmoja mwanafunzi tulikuwa tunasoma naye madrasa, ni mdada. Ni mdada. Alafu jina lake liko kwenye ulimi, Mungu nisaidie nisije nikalitaja hapa.
Sawa.
Ni mdada, na kwa sasa hivi nafikiri yuko Kahama sasa hivi.
Ehe. Okay. Ni rafiki yako
Rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu sana zamani.
zamani au mpaka sasa hivi?
Sasa hivi hatuko na mawasiliano mazuri, hatuko na mawasiliano mazuri sana.
Okay, sawa.
Sasa huyo rafiki yangu Hiki kisa kinachekesha kidogo, lakini si kisa kizuri.
Sawa.
Si kisa kizuri. Labda nitakapoeleza hiki kisa mbele nitaelezea, nitafafanua, kwa sababu pia mimi nimesema napenda kufundisha, sitaki kumtia mtu hofu. Yaani kwamba mtu ayaone maisha yangu ya kale kwamba anaweza akampa leo hofu, ila nataka haya yakusaidie wewe kukujengea ujasiri wa kumtafuta Mungu, kumuomba Mungu na kutoka kwenye matatizo, na nikupe mtazamo mpya ya kwamba hata kama unapita kwenye matatizo magumu kiasi gani, inawezekana kutoka na inawezekana kusaidika na inawezekana kwa neema ya Mungu ukabadilika, kwa maana ya kutoka kwenye maisha ya tabu na ukawa na maisha mengine mazuri zaidi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo huyu rafiki yangu, huyu binti, tulikuwa tumesoma wote, tumemaliza wote madrasa, baadaye mimi nikaendelea kwenye mambo yangu, yeye akaendelea na maisha yake. Tulikuwa marafiki kweli wakati tunasoma. Sasa tumesoma wote madrasa moja chini ya mwalimu mmoja.
Okay.
Tulikuwa marafiki sana na nadra sana kuelezea hili tukio, nadra kweli kweli. Na nafikiri toka nimeanza kutestify leo ni mara ya kwanza naliongea hili tukio. Kuna mambo nilikuwa sipendi kuyaongea kwa sababu najua yanagusa mtu wa karibu na inawezekana akahisi ikamfikia ujumbe huu afu akasema kumbe hili tukio ni fulani alinifanyia hivi, ikaongeza chuki.
Sawa, sawa. Mm.
Sasa of course sasa hivi mimi nimeshabadilika, kwa hiyo hata rafiki usinihukumu rafiki yangu.
Mm.
Najua uko Kahama, umeolewa sasa hivi, una familia yako. Kwa hiyo yaliyopita yamepita.
Yeah.
Sasa kitu ambacho nilifanya ni nini kwa huyu binti? Kwa kuwa tulikuwa marafiki, na moja ya vitu ambavyo nilikuwa ninajua katika milango 12 ya uganga wa kitabu, achilia mbali uganga wa kienyeji, milango 12 ya uganga wa kitabu, nilikuwa najua moja ya mlango mkubwa ambao mganga anaweza kumfanya awe na kuburi zaidi.
Mm.
Yaani kuwa kuburi tunasema ni ule upako.
Okay.
Ni upako, yani nguvu. Kwa mfano leo wachungaji mnasema mchungaji ana upako, akiomba jambo linatokea.
Yeah.
Ndio hicho kitu. Moja ya vitu vinavyoongeza kuburi katika upande huu wakati ule uganga ilikuwa ni jambo la kwanza,
Mm.
kulala, kumchukua mwanamke nyumbani kwake kwenda kulala naye juu ya kaburi.
Okay. Akiwa anajijua hajijui.
Yeye ataota ndoto anafanya tendo la ndoa, lakini tena anaweza akaona, kwa mfano, wacha nilielezee ili tukio nilimalize, alafu hilo swali naomba ulihifadhi, nitalijibu baadaye.
Mm. Sawa, sawa.
Anajijua hajijui.
Okay.
Kitu cha msingi ni kwamba huyu binti, kidogo nimtaje jina, Mungu nisaidie.
Mm.
Huyu binti nilimchukua nyumbani kwake usiku. Nilimchukuaje? Nilikuwa na uwezo kutoka ndani ya mwili, lakini nilikuwa na uwezo nikiwa na mwili wangu na nilikuwa na uwezo wa kupotea nikafanya tukio lolote lile. Kwa hiyo niliondoka usiku kwenda pale, kwenda kwao. Kwao ilikuwa ni Mwanga Vamia pale Kigoma mjini, Mwanga Vamia.
Okay. Okay.
Kwa nilikwenda paka kwao na nikamchukua yeye.
Mm.
Kama nilivyokuambia, nilielezea kisa cha ule ustadhi rafiki yangu mwanzo huko nyuma, nimeelezea kisa nilichomtenda yeye na mke wake, nilikuelezea, nafikiri mtazamaji unakumbuka.
Na tunakumbuka.
Sasa kuna namna nyingi za kuwachukua watu. Ile niliwavuta tu ndani ya nyumba, lakini kuna namna ya kumhamisha mtu, si kwamba nambeba mimi kwa mikono yangu. Uzuri nilikuwa nina fimbo, nilikuwa na fimbo ambayo nilipewa na wakati wa kuoshwa uganga, fimbo ya mizimu. Lakini mbali na hiyo fimbo ya mizimu, nilikuwa nina uwezo wa kufanya jambo lolote. Kwa mfano, huyu binti nilipokwenda kwao, niliingia chumbani kwake moja kwa moja na nilimgusa tu sehemu ya kifua.
Mm.
Nilimgusa sehemu ya kifua, alafu mimi nikaondoka, akanifuata nyuma.
Yeye anakuja.
Ya, sasa anakuja si kwa kutembea.
Mm.
Ehe, maana ana vile ninavyopaa mimi kutoka, na ndivyo hivyo hivyo njia inayotoka mimi na ndio njia inayotoka hiyo hiyo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo si kwamba utaenda uko hewani umepaa na kupaa si mpaka ukae kwenye ungo.
Mhm.
Kuna wachawi kuna vichawi hivi vinajifunza uchawi, vinanunua uchawi, vinaruka na uchawi kwenye ungo, alafu mtu anajiona yeye ndio super power. Kwa uchawi wa kuruka kwenye ungo unajiona super power. Watu tulikuwa tuna uwezo wa kutumia vipando. Nilikuwa na uwezo, mimi nilikuwa na uwezo wa kutumia kipando. Unajua unaweza kwa watu waliotembea kanda ya ziwa kule, ukienda Shinyanga, ukienda Singida, kuna uchawi wa fisi.
Yeah.
Umewahi kusikia uchawi wa fisi?
Mwanza pia shausikia, yeah.
Mwanza pia watu wanatumia fisi, usafiri fisi, lakini wanatumia fisi pia kufanya matukio.
Usafiri. Yeah. Yeah.
Yaani anaweza akatumwa fisi kuja kumdhuru mtu, wanatumia uchawi wa fisi.
Mm.
Sasa ndio huo ndio uchawi tunaosema, Waarabu wanasema aqal dhima, ni uchawi ambao ni wa daraja la chini, yani kitu cha daraja la chini. Uchawi ambao unatumika wa daraja la juu Ni ule uchawi ambao mtu anaweza kutumia chochote na wakati wowote akajibeba hata yeye kwenda mahali popote. Kwamba hapa nimekaa, naweza nikakaa hapa na ndugu yangu huyu bwana Davista, nikakaa naye hapa. Na kwa kukaa hapa tukawa tunaongea, lakini nikawa sipo hapa, niko mahali nafanya tukio. Ila wakati huu yeye akaona mimi niko hapa na akaona tunazungumza, lakini wakati huu mimi nimeshahama muda mrefu, ninatoka kwenda kufanya tukio mahali ndani ya sekunde na ninarudi hapa na tunaendelea na story, na huyu bwana anajua mimi niko naye hapa. Of course ni moja ya mambo ambayo tulikuwa tunaweza kuyafanya.
Okay.
Kwa hiyo nilimbeba nikaondoka naye mpaka makaburi ya Rubengela pale Kigoma. Kuna mahali panaitwa Rubengela, na si kila kaburi unaweza ukafanya jambo hili.
Mm. Yeah.
Jambo hili, hii lugha naomba, hili jambo naomba niweke sawa. Of course makaburi ni nyumba zinaitwa nyumba za mauti au nyumba za kifo au nyumba za kuzimu.
Mm. Yeah.
Makaburi ni nyumba. Kwa hiyo kuna utaratibu wake. Wachawi wanaenda makaburini, lazima uende ubishe. Sio kila kaburi unaweza ukafanya jambo. Kuna makaburi mengine yanaweza kukukataa. Na wakati huo nilikuwa ninaamini makaburi yanaweza kukukataa, ila baada ya kuokoka nikagundua okay, kuna wale watu waliokufa katika Mungu, waliokufa katika Kristo, wamemwamini Mungu kweli kweli, wamekufa wakiwa ni watu wa Mungu watakatifu. Na sasa hawa watu Mungu huwa haruhusu makaburi yao yachezewe.
Okay.
Kwa hiyo yanakuwa na ulinzi wa Mungu. Nitakuelezea kisa kimoja.
Mm.
Wakati nafanya tiba niliwahi kuletewa vichaa wawili. Nitaelezea huko mbele.
Sawa.
Tukaenda kutana na kisa kwenye kaburi fulani pale pale Rubengela hapo hapo naposema.
Okay.
Sasa nikampeleka mpaka hapo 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 makaburini, nikabisha hodi kwenye nyumba ya kwanza.
Mm. Yeah.
Na by the way tulikuwa hatupendelei sana makaburi yenye misalaba.
Mm. Mm.
Ni machache sana makaburi yenye misalaba tulikuwa tunakwenda kuyafanyia kazi, kwa sababu tulikuwa tunaona kuna ukinzani mkubwa.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa hatupendelei makaburi yenye misalaba.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda mara nyingi kwenye makaburi yasiyo na misalaba.
Sawa.
Sasa
Hapa naandika ulichokiongea. Nataka niandike point nisiwe nazisahau. Endelea.
asante sana.
Ehe.
Kwa hiyo niliuliza kaburi la kwanza.
Mhm.
Nikagonga, na unajua kuna kugonga pale.
Mnapiga hodi.
Unapiga hodi.
Eh.
Tena unauliza, jamani wazee mpo?
Eh.
Naruhusiwa hapa?
Ehe.
Kama wapo active wanakuambia ni jambo gani?
Mm.
Unasikia sauti.
Mhm.
Leo nina 1 2 3, unaeleza. Kwa hiyo binti akiwa nyuma yangu, na wakati huo yeye anaota, na mimi nilivyokwenda nilikwenda kwa sura ya mtu mwingine ambaye walikuwa na mahusiano naye, na of course nafahamu kwa sababu wote huyu mtu wake ambaye alikuwa niseme ni mchumba wake, waliokuwa na mahusiano naye alikuwa ni rafiki yangu kabisa, lakini nilikwenda kwa sura yake.
Eh. Okay.
Maanake kwenye ndoto huyu binti alikuwa ananiona mimi kwa sura ya huyo rafiki yake.
Ah, rafiki yake.
Na wachawi wengi wanatumia hii trick.
Yeah.
Yaani mchawi anaweza akatumia sura ya mama yako mdogo, sura ya ndugu yako wa karibu, anaweza akatumia hata sura yako. Kuna mtu unanitazama hapa, umeshawahi kulalamikiwa kwamba kuna mtu anakuota vibaya, anasema ona wote unaenda unamkandamiza, au anakuota unamkimbiza, au anakuota unamnyang'anya kitu. Wakati mwingine wachawi wanaweza akatumia sura yako au wakakutumia wewe mwenyewe kwenda kukuangisha mahali. Ukapelekwa kwenye mji wa mtu, ile michezo ambayo wachawi wangemfanyia huyo mtu anaotaka kumfanyia, wanakuagiza, wanakuamuru wewe ndio uifanye. Kwa hiyo unamshusha chini ya kitanda, unafanyia kadha mambo kadha wa kadha.
Okay. Mm.
Sasa huyu kwenye ndoto alikuwa anamuona huyo mchumba wake.
Mhm.
Na hapo nikabisha nyumba ya kwanza, nikaambiwa jambo gani, nikajibiwa. Nikasema na jambo hili, nikaelezea hilo jambo kwa maana ninataka kuchaji, kuongeza nguvu. Lakini naongezaje nguvu?
Mm.
Na maana yake ninafanya tendo la ndoa na huyo binti juu ya kaburi.
Mhm.
Ninapofanya hilo tendo, kuna madhara yatampata huyu binti, kwa sababu mimi wakati nachukua uwezo na nguvu, naongeza nguvu kwa hilo tendo, huyu binti kitu kingine kinaingia kwake. Maana yake mikosi na mashetani tunaita ni jinul mauti, ambao mashetani wa kifo. Kifo sio kufa kimwili, kwamba unakufa kwa maana ya mtu anayezikwa.
Mm.
Mashetani wa kifo ni mashetani ambao wana uwezo wa kuua vitu kwenye maisha ya mtu. Yaani unaweza ukawa ni mfanya biashara mzuri, ukitupiwa mashetani hawa wa kifo, wengi wanatafsiri kama mashetani wa mikosi. Huyu shetani anakuja kuua biashara, anaua biashara, ataleta magonjwa, magonjwa yatatokea, utashangaa, unaanza kutibu, labda ni mwanao ameumwa, unatibu, pesa inakwisha, unaanza kutumia na mtaji mpaka biashara inakata. Au umeajiriwa, kila fedha inaingia kwenye jambo fulani. Hawa ni mashetani wa mauti, wanakuwa wameingia kwenye maisha ya mtu.
Kwa hiyo nikifanya lile tendo pale juu ya kaburi na huyu mtu, tuna shift, mimi napokea nguvu, lakini yeye anaingiza tatizo ndani ya mwili wake. Ndio maana kuna watu wengi inawezekana wameota hizo ndoto, unaota ndoto unafanya tendo la ndoa mahali pachafu, au unaota uko chooni, au unatoka chooni, au unapita mahali ambako watu wamejisaidia. Hizo ndoto zote zinaonyesha kwamba ni wazi umewekewa shetani wa mauti. Kwa maana shetani wa mauti amebeba mikosi, anakufanya usikubalike. So nikafanya hilo tendo, hiyo nyumba nikakataliwa ya kwanza, nikahama kaburi ya pili, nikauliza, nikaambiwa hapana. Nikakwenda nyumba ya tatu, nikaambiwa, nikakaribishwa, lakini nilikaribishwa kwa sharti. Unajua huwa ni kaburi ndio zinaitwa nyumba za mauti au nyumba za kuzimu au nyumba za kifo.
Nyumba ya tatu unazungumza kaburi hapo. Aha. Aha. Okay.
Kwa hiyo nikaambiwa kwa sharti moja tu unaweza.
Anayekwambia nani?
Sasa unakumbuka mwanzo nilielezea kwamba wakati naelezea habari za mizimu, nilieleza kuna ile watu wanaopenda kutembelea makaburini. Nikasema mashetani ambao walikuwa wanatenda kazi na yule mtu aliyefariki wanabaki pale, wanakuwa wanatumia kivuli cha yule marehemu kwenda kuwatokea watoto.
Okay, sawa.
Kwa kumbuka hawa wanaitawala mpaka hiyo kaburi.
Sawa sawa.
Na kwa kuwa kaburi ni sehemu ambako ni mahali pa wafu ambako si rahisi watu kutembelea kwa namna ya kawaida. Sio rahisi. Makaburi sio rahisi watu kupendelea kukaa. Kwa hata mashetani wengine huwa wanaenda kukaa mahali hapo kwa sababu ni pa utulivu, na wanachagua nyumba za kukaa na wao wanapeana company. Unaelewa?
Yeah.
Kama vile unaweza kuja kunitembelea nyumbani ukanipa company.
Okay.
Kwa hiyo unapouliza unauliza hawa wamiliki mashetani ambao wanamiliki hilo kaburi kwa wakati huu. Hawa ndio wanakujibu kwamba tunakupa ruhusa hapa ufanye, hawa hatukupi ruhusa hapa ufanye. Kwa hiyo akanipa ruhusa, nikamwambia, nikamwamuru yule binti alale, akalala. Nikafanya lile jambo na
Tendo la ndoa.
lile tendo.
Alikuwa anajielewa. Yaani kuna ushirikiano.
Kwenye ushirikiano anajielewa, lakini kiufahamu anakuwa ufahamu ule wa kawaida, yani ile kumbukumbu ya kwamba akumbuke nilikuwa nina mahali gani, ninafanya nini na nani, hawezi.
Yeah. Hawezi.
Ila ushirikiano atatoa. Kwa nini hawezi? Kwa sababu wakati huu nina control ufahamu wake. Nina control ufahamu wake.
Tuendelee. Aha.
Ana control ufahamu wake, yani I mean, na control ufahamu wake, anahisi anaota.
Yeah.
Ile hisia ya kwamba anaota na anafanya lile tendo, ndivyo anavyonipa mimi ushirikiano.
Ah. Alikuwa vizuri.
Siwezi kuendelea sana hapo sasa.
Eh?
Nafikiri lengo nitaka nielezee, lakini wakati ule linafanyika hilo tendo, kuna maneno yanatamkwa.
Eh. Nani anatamka?
Mimi ninatamka.
Okay.
Kuna maneno lazima nitamke kuhusianisha hiyo, kwa sababu kumbuka hilo kaburi ni nyumba, lakini nimesema ni nyumba ya kuzimu, ni nyumba ya mauti. Kwa hiyo njia ya kaburi ni rahisi kwenda kuzimu kwa njia ya kaburi. Kwa hiyo hapo hapo maana yake unafanya hilo jambo kwenye lango, unafanya maombi, unapeleka dua yako kwa Lucifer, kwa mfalme wa giza, kwamba ninafanya hili tendo, ninataka iwe A, B, C, D. Hili tendo halihesabiki kama tendo starehe. Hili tendo linahesabika kama tendo kafara. Kwa lugha nyingine ni kwamba mpaka uzazi wa yule mwanamke, uzazi wa yule mwanamke ninakuwa nimeukafara, nimeutoa kafara kuzimu. Kwa sasa, kwa maneno mengine ni kwamba huyu binti ni rahisi kuzaa watoto ambao kila mtoto atakayezaa atakuwa ananiongezea mimi. Labda sijaeleweka vizuri, naomba niliweke sawa hilo. Naomba mtazamaji unisikilize vizuri sana hapo, na hasa labda wamama mnisikilize vizuri, kwamba yule dada wakati nafanya naye hilo tendo, nilikuwa natamka maneno ya kumwambatanisha yeye na kuzimu na kilinge changu na mimi, kwa sababu nachotaka mimi ni kuburi, nachotaka mimi ni nguvu. Mpaka uzazi wake ninakuwa nimeuunganisha moja kwa moja. Leo nitumie hii lugha kwa Lucifer. Kwa wakati ule ni rahisi mganga kukwambia lugha ya Miganza Ruguli au ngurukizi za Arabuni. Unaelewa? Sasa ninapo connect kile kizazi chake, kwa lugha nyingine ni kwamba anaweza akaolewa akawa na uzao wa shida, lakini haina maana yeye hazai.
Yeah. Okay.
Anakuwa anazaa katika ulimwengu mwingine. Wakati huo nimemwasaini kwa mashetani ambao watakuwa wanakutana naye na anapata uzao katika ulimwengu mwingine, anazaa.
Okay.
Kama umeshawahi, naomba niongee na mtu hapa. Kuna mtu hapa amewahi kuota anazaa, ana watoto au ameota ananyonyesha.
Mhm. Yeah.
Hii sio kwamba ni ndoto, na usidharau kwamba tu ni ndoto. Kuna uwezekano kabisa wa kuzalishwa na usijue kwamba umezaa, lakini baadaye ukaanza kuota ndoto za kunyonyesha, na wewe unahisi ni ndoto lakini unanyonyesha kweli. Kuna mahali kuna watoto umezaa na unanyonyesha, na hicho ndio kitu ambacho waganga wengi huwa wanafanya. Na kuna wamama wengine wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kwa ajili ya kutibiwa, na waganga wanawafanya haya matendo. Narudia tena, si tu urafiki wa kuwa na urafiki na mganga. Kuna mwingine umeenda kwa mganga, umeenda kwa ustadhi, nimekuja na shida hii na hii. Na wakati mwingine maustadhi wengine wameambiwa kuna tiba haiwezi kufanyika isipokuwa kwa njia ya sex.
Aha.
Unapofanya tiba kwa njia ya sex, wewe unaimarisha kizimba cha mganga na unamuongezea mganga nguvu, kwa sababu mganga connected. Kwa hiyo unatumika ni njia ya kafara. Utapewa spiritual husband, maana yake mwanamume wa kiroho, wa kishetani, wa kijini, wa ujinini. Na wale wanaambiwa una jini Sharifu, mwingine anaambiwa bwana una jini Kadmul Hammam, mwingine una jini Kibibi, mwingine una jini Majimaji. Unapewa shetani ambaye huyu atakuwa na kumonita kwenye mambo ya ndoa. Kuolewa kwako kutakuwa shida na unaweza usiolewe kabisa. Ukiolewa, kuzaa kwako kutakuwa shida na unaweza usizae kabisa. Kwa sababu gani? Kila mtoto utakayemzaa, yule mtoto hautaruhusiwa upate mimba ambayo itaonekana kimwili, kwa lugha ya, kwa namna ya kwanza. Na ndicho ambacho kilimpata huyu binti. Mungu nisaidie nisimtaje jina. Ndicho kilichompata huyu binti, kwa sababu ninajua mpaka sasa hivi kweli yuko Kahama, lakini ameolewa na nafikiri ni miaka mpaka sasa toka aolewe inazidi hata miaka 10.
Mm. Yeah. Yeah. Muda mrefu kidogo.
Ni muda mrefu toka ameolewa, ni zaidi ya miaka 10, lakini hana watoto ambao wanazidi wawili sasa hivi.
Yeah. Mhm. Mm. Kipindi hiki.
Yani hivi naongea na wewe, watoto wake hawazidi wangapi?
Wawili.
Wawili.
Anatumia uzazi wa mpango au ndio ile nani bado inaendelea kufanya kazi?
Sio wazazi wa, na hawa watoto wenyewe ni wadawa.
Wa dawa. Yeye anajua hajui?
Watoto wa dawa wameenda kwa waganga.
Ah.
Na tunamaanisha mtoto wa dawa ni kwamba alikuwa hawezi kupata ujauzito, kaenda kwa waganga.
Mm. Okay.
Sasa hili la mtoto wa dawa nitakuja kulielezea baadaye.
Mtoto wa dawa. Ngoja niandike hapo.
Andika hapo mtoto wa dawa, tutakuja kulielezea baadaye sana, tusije tukasahau hilo.
Sawa sawa.
Mtoto wa dawa ni mtoto wa namna gani? Anakuwaje?
Mm.
Kuna watu wana watoto wamezaa kwa waganga na wanawasumbua kweli, yani ni vitoto visumbufu kweli kweli.
Mm.
Unaelewa? Sasa tutakuja kulielezea huko mbele, huyo mtoto wa dawa anakuwaje na shida, na anaweza kukuletea shida gani kwenye maisha.
Kwa hiyo
Kwa hiyo utakusema
pale kwa wakati unakunywa hiyo ni energy Azam.
ya
Tuko vizuri. Tunajibariki hapa na Azam Energy, na kama ambavyo unajua wako vizuri, na sisi tunapenda kutumia sana hii kwa sababu tukinywa, kwa sababu tupo kwenye maongezi, tunapiga story, tunaelimishana hapa, tunapata simulizi, mikasa, mastori fulani hivi ambayo huwezi kuyapata sehemu nyingine. Kwa hiyo tunahitaji pia kujisikia vizuri wakati tunazungumza, na ndiyo maana tunatumia Azam Energy kwa sababu jamaa wako vizuri na sisi tuko nao na wao wanaendelea kutubariki pia. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikuulize pale, wakati uko pale juu kwenye kaburi pale, kila kitu mlimalizia pale pale, yeye anakuwa chini au wewe unakuwa vipi yani hapo?
kaburi. Kila kitu hapo sitaeleza. Hilo swali sitajibu.
Tulia wana.
Hilo swali sitajibu. Hilo swali sitajibu. Sitajibu kwa sababu kuna vitu vingine ndugu yangu, tuna testify kwa sababu tunataka kusaidia watu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Tuna testify kwa sababu kuna watu wengi wanapitia mateso haya na waganga wengi wanaonea watu.
Mm.
Mimi najua wamama wengi wamefanyiwa vitendo vya udhalili namna hii na waganga. Na si sasa sio udhalili tu, vimefunga maisha ya wadada wengi na wamama wengi.
Lakini pia mimi nakushangaa wewe mama mdada, hivi unaendaje kwa mganga alafu anakuambia ulale naye na unalala naye?
Si una shida?
Shida gani hiyo unalala na mtu?
Kuna kwenye tiba, kuna kwenye mambo ya tiba ya nielezee tiba za uganga wa kitabu.
Mm.
Hata uganga wa kienyeji nitaelezea kidogo kwa kifupi tu.
Mm.
Kwenye moja ya tiba, kwenye tiba mujarab
Mm.
kuna njia kubwa tatu
Mhm.
ambazo zinaweza kuleta matokeo ya haraka lakini zina madhara.
Tija mujarab ni nini?
Tiba mujarab maana yake ni tiba zenye nguvu, tiba zenye uwezo sawa sawa, yani tiba ambazo
Mm.
Zina nitumie Kiswahili kizuri tu, ni tiba zenye nguvu.
Okay.
Kiswahili chepesi nitumie.
Ni rahisi mtu kupona kwa haraka.
Ni rahisi mtu kupona kwa haraka, lakini zina madhara, kwa sababu kama nilivyokueleza mwanzo, kila unapokwenda kwa mganga, na hili nitalieleza tena, kila unapokwenda kwa mganga unaenda kujisaini, unaingia kwenye covenant, kwenye agano ambalo litakutesa wewe na litatesa na watoto wako.
Okay. Mhm.
Kwa sababu mganga jambo la kwanza atakuuliza jina la kwako na jina la mama yako. Utaandika majina hayo mawili, kama si jina la mama, jina la baba. Ukiandika baadaye atakwambia leta fedha ya kipimo. Unaingia kwenye chungu cha mganga. Ukiingia kwenye chungu cha mganga, maana yake unakuwa ni familia ya yule mganga.
Mm.
Kwa lugha nyingine, hakuna mahali popote utakwenda ukaikimbia mizimu na mashetani wa yule mganga.
Mm.
Wale mashetani wa yule mganga watahitaji shukrani na sadaka kutoka kwako. Kwa lugha nyingine, utakuwa umeingia kwenye cheni ya matatizo, kwenye njia ya matatizo mengine ambayo hapo mwanzo hukuwa nayo.
Mm.
Kwa sababu wale mashetani watakuwa na react kwako kwamba umechukua mwaka hujaenda kwa mganga, wao wenyewe watakuattack wao wenyewe.
Mm. Mm.
Wakikuattack, lengo ni nini?
Mm.
Upate tatizo umrudie yule mganga.
Mhm.
Unaelewa vizuri? Ukifanya jeuri ya kutomrudia, watakushambulia maisha yako yote na watoto wako.
Okay. Okay.
Kitu kingine, unapokwenda kwa mganga ukachanja chale, ile dawa anayokupaka mganga ni mtishamba.
Mm.
Kila mtishamba unapitishwa kwenye moto.
Okay.
Kila mtishamba unapitishwa kwenye moto, maana yake unavuviwa, unajazwa mashetani.
Mm.
Kuna mashetani ambao wanawezesha hiyo dawa kufanya kazi. Kwa hiyo unapoenda kwa mganga akakuchanja chale, ile dawa akaipaka kwenye sehemu ile ambayo damu inatoka, maana yake wale mashetani wanaingia kwenye mfumo wa damu.
Mm.
Wanaingia kwenye mfumo wa damu, wanachokifanya wanaingia kukumiliki kwa maana ya kizazi kwa kizazi, kwa sababu DNA ndio inayokupa uhalali wa kumiliki mtoto kaka.
Okay.
Wewe kama umeambiwa mfano, ukaambiwa yule ni mwanao na wewe huna hakika ni mwanao, utaenda kupima damu ili ujue kwamba ni mtoto wako.
Yeah, ni kweli. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na mashetani wale, unapochanjwa chale, maana yake unakuwa umeingizwa kwenye agano la damu. Na ukumbuke damu ni uhai, kuja kuvunja ni kifo.
Mm.
Yaani kinachoweza kuvunja agano la damu ni kifo.
Mm.
Ndio maana sisi Wakristo tuko self kwa sababu gani? Tuko salama kwa sababu gani? Tuko safe kwa sababu, naweza kusema tuko safe kwa sababu Yesu Kristo alikufa msalabani na akafufuka.
Mm.
Kwa hiyo tunapona kwa sababu naye alimwaga damu.
Mm.
Ile damu inakuwa ni fidia ya kuvunja agano la damu. Kwa hiyo leo ni rahisi kuvunja, mimi isingekuwa rahisi leo kuwa hivi kwa sababu mimi ndio kabisa.
Mm.
Yaani mimi ndio kabisa, si tu kuchanjwa, mimi nimekunywa mpaka damu.
Mm.
Mimi nimekunywa mpaka damu.
Mm.
Ndio kabisa, yani ndio kabisa. Leo nisingekuwa na nguvu ya kutoka. Kwa hiyo kama si damu ya Yesu, kwa hiyo lazima kuwepo damu inayovunja lile agano la damu.
Yeah. Okay.
Lakini kuna makafara mengine yanatolewa sasa. Labda mnyama amechinjwa, wale ni mashetani wamekunywa damu. Kwa lugha nyingine sasa hii kafara inavunjwaje? Ndio hapo hekima ya Mungu na maarifa ya Mungu yanatenda kazi.
Mm.
Lakini baada ya Yesu kutukomboa. Kwa hiyo unapokwenda kwa mganga kwenye hizo tiba, mganga atakwambia, na ni kweli zimeandikwa. Ukisema mimi nimeeleza habari ya Al-Awfaq, nafikiri kipindi kijacho nitakuja na baadhi ya vitabu ambavyo ninavyo na nitavionyesha hapa kwenye kipindi.
Okay, sawa.
Vitabu hatari sana ambavyo ninavyo.
Mm.
Ambavyo ninavyo.
Mm.
Ambavyo ninavyo.
Una. Mm. Mhm.
Kwa hiyo hizo tiba mujarab zipo na zinaathiri watu wengi.
Mm.
Zinaathiri watu kwa sababu huyu mama anaenda na shida.
Mm.
Unajua ni ngumu sana, unajua ni ngumu sana mtu aliyeteseka, mtu ambaye amepitia mateso mengi na shida nyingi.
Wow.
Yaani mtu aliyepitia shida nyingi ukimwambia jambo lolote anafanya.
Okay.
Mimi nakwambia hata wewe kaka, hujabanwa tu, ukibanwa mahali unaweza ukaambiwa kwani kikombe cha babu, watu walikuwa wanasafiri wanakwenda Loliondo.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini nikwambie kuna watu walikwenda Loliondo na baadaye wakarudi na tukawaombea.
Mm.
Wakati wa ishu ya babu wa Loliondo, mimi nilikuwa Zanzibar.
Mm.
Tulikuwa na mtumishi wa Mungu kaka yangu mmoja anaitwa Simon ambaye amenisaidia sana kwenye safari ya maisha ya imani kumjua Mungu.
Yeah. Mm.
Tukiwa Zanzibar tulikuwa tuna pale Stone Town, kanisa la Anglican Stone Town Mkunazini.
Yeah.
Wakati yuko Father Charles pale, tulikuwa tunafanya maombi ya kuombea watu sana. Yaani watu wanapanga foleni, unaingia asubuhi, muda unaotoka Mungu anajua.
Yeah.
Wakawa wanakuja watu wametoka kunywa kikombe cha babu. Yaani mtu anakuambia nilienda nina kansa.
Mm.
Lakini narudi bado anajisikia vibaya. Walienda kunywa kikombe, ila niambie, kwa nini mtu anatoka Zanzibar anasafiri mpaka kule kwa babu na ni kilomita nyingi?
Watu wametoka mpaka Kigoma, watu wametoka Bukoba, kwa kuwa walikuwa wana shida.
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Unaelewa vizuri? Kwa mwenye shida atafanya chochote ili atoke kwenye shida.
Ni kweli, ni kweli. Sawa.
Kwa hiyo yule binti nilifanya hapo, na of course nikawa nimekafara kama nilivyosema, nilikafara maisha yake kwa maana ya uzao.
Mm. Mm.
Lakini mimi nilikuwa nina charge kwa maana ya kupata nguvu zaidi na kuburi zaidi kwa ajili ya kufanya shughuli zangu.
Binti yule alikuwa na nini ambacho ulikihitaji? Yaani kwa nini usiende kwa watu wengine ukaenda kwake?
Jambo la kwanza, alikuwa ana nyota ya mvuto.
Mm.
Na kama unavyojua mganga yote, kama kuna vitu anavyohitaji ni mvuto wa kazi. Yaani mvuto kwamba kila mganga anajua hiki, nikisema hiki mganga atakuwa ananielewa.
Mm.
Mganga yote yule anakuwa na mvuto. Mvuto kwanza wa kinywa, akikwambia neno lake moja unakubali.
Mhm.
Hajafanya chochote.
Mhm.
Kwa hiyo na waganga wengi wamekuwa wanatumia nyota za watu.
Mm.
Ndio maana nilikuwa nafafanua kwamba unapoenda kwa mganga ukaandika jina na anapoangalia nyota yako, wengi walivyoenda kwa waganga waliacha nyota zao kwa waganga.
Okay.
Kwa sababu pia nyota ni biashara kwa waganga.
Mm.
Hakuna mganga asiyejua biashara ya nyota.
Mm.
Ukienda kwa mganga una shida, wewe una kichomi, akakuangalia. Maana jambo la kwanza lazima aangalie nyota yako.
Mm.
Akiangalia nyota yako akagundua wewe labda let's say una nyota nzuri labda ya kilimo, yani una uwezo wa kufanya mazao na ukafanikiwa kwenye mazao.
Mm.
Anachokifanya ana shift.
Mm.
Anachomoa ya kwako, anakuwekea ruhani ambalo litakuwa linasimama kama nyota kwako, ambalo hilo sasa litakuwa linakupa kile ambacho linataka kwa wakati.
Yeah.
Wewe unashangaa mambo yako yanaenda, yanaenda, lakini yanaenda baadaye una drop, unainuka, una drop, unainuka hivyo.
Yeah. Yeah, yeah.
Unashuka, unaanguka, unashuka, unaanguka.
Yeah.
Maisha yako yanakwenda hivyo. Kwa hakuna mganga ambaye anamwacha mtu salama. Ndio maana mimi si leo ninasimama against na waganga na wachawi kwa ujumla wake.
Mm.
Kwa sababu gani? Najua mtu yote anayekwenda kule anabakisha maisha yake kwa mganga.
Mm.
Na kwa nini unabakisha maisha yako kule na nyota inabaki kule? Lengo ni ili uendelee kutegemea wao. Usisimame na kujitegemea wewe.
Okay.
Hiyo ndio lengo.
Mm.
Kwa hiyo yule binti baada ya kufanya lile tukio,
Mm.
nilimrudisha.
Mhm.
Baada ya lile tukio nilimrudisha.
Aha.
Na nilivyomrudisha
Yeah.
Nina ndoto. Ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia.
Yo, it's me once again. Don't pretend, tell a friend that it's him, the light-skinned Dominican. Let's begin to defend the different in your caboose when it's loose then.
Juhudi, harufu yake inanipa matumaini.
Algie, my style original, keeping the flow, never spitting the same syllable.
Asante kwa kunipa nguvu.
Far from a miracle.
Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.